Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mpaka sasa hivi ukiwaangalia hawana hata tabasamu hata kidogo, na mpaka ule mpira wa jana kuisha, wewe umeona kuna shabiki gani wa Azam jana kashangilia?
Hakuna peke yake. Hawana tabasamu lolote. Hakuna.
Nani kashangilia?
Nimeongea shabiki wa Azam anasema yani nyinyi leo mkijitahidi sana ni sare.
Sare.
Mkicheza vibaya JKT wanawakanda.
Sare gani? Sare gani?
Sasa JKT huyo alochezana na Mungu kule.
Sare.
Sasa JKT nataka nimrudishe pale alipopazoea. Kama ni kwenda kujenga matofali kwa najenga, tunamrudisha kule kule alikotoka.
Haya taenda kujenga leo.
Kwamba Masau Bwire maneno yake anaenda kumponza. Anasema sijui anakuja kutupiga nini?
Goli 7 anapiga. Bakora.
Bakola.
Na ameziweka kwenye maji.
Asante.
Sasa sikiliza, hizo bakola sisi tunaenda kumpiga lungu.
Wewe mwenyewe.
Pira la Argentina, pira la Arsene Wenger, pira kutoka kwa Gamondi. Unatokaje mbele ya Pacome? Unatokaje mbele ya Aziz Ki? Unatokaje mbele ya Mzize? Jamani, mbona mimi nawaonea huruma?
Watu.
Tena naomba jua lifike haraka haraka hiyo mida saa moja moja.
Najua izame.
Twende tukamgonge gonge tu tukapumzike.
Goli 7 zipo.
Unajua sisi huwaga tuongei na watoto wadogo.
Goli 7.
Hizi level za kimataifa. We mpaka unaona Pacome amepostiwa mpaka na kina Ronaldo nje huko.
Ah bwana mzee UTOPOLO umeanza.
Bwana, hebu angalia lile focus la Pacome ndo utakapojua hii Yanga si ya kucheza. Yaani hapa Tanzania tunakaa kwa sababu tu ndo wazaliwa, wazawa, na tukiondoka katika nchi hii, bwana, ligi ya Tanzania ichezwi tena. Ligi ya Tanzania inabebwa na Yanga. Utaki sasa? Hebu angalia nilivyokaa kimpira mpira, hebu angalia. Wengine unaona wana wanyama, wengine wana chupa, wengine wana dagaa. Hebu angalia nilivyokaa kimpira mpira mimi. Hebu angalia, sio golden ndenifu. Hebu bwana, kwani swala la michezo limegawanyika sehemu ngapi?
3.
Tatu. Na kuhesabia sasa. Kuna mpira wa wanawake ule unaitwa nini? Netball. Kuna masumbu, tunaona watu wanapigana ngumi, inaitwa masumbwi. Kuna mpira wa football. Hebu angalia kwenye nembo yangu. Sasa Simbilisi kumwangalia unamkuta na chupa ya moo, mara sijui unamkuta sijui na kinyama nyama sijui mara na bichwa. Sasa ndio maana unakwambia sisi tumekaa kimpira.
Mpira.
Na kama uamini, subiri mida saa 3 wale waliojiunga na kifusi saa 24, angalia tunavyokwenda kukimalizia.
Ujue kinaisha leo.
Na ndio maana nimekwambia Azamu furaha yake kuona Yanga achezi, Simbilisi wale furaha yao kuona Yanga achezi, lakini wakiona Yanga anacheza wanasema mwenye ligi yake I'm coming, karudi kwenye ligi yake.
Cheza. Yake karudi. Rudi yake.
Na si unatujua tukikamata nafasi ya kwanza, yani uwaga tumwachi mtu salama, yani tunagonga mpaka tunakwenda ubingwa.
Hatushikiki. Mtu salama.
Si anatokea wapi sasa hiyo JKT?
Tunapiga sisi 7.
Huyo Masau Bwire. Masau Bwire mwenyewe kashaacha timu yake ropolomoka daraja ile nani Ruvu Shooting.
Anakuwa goli 7 leo. Anakuwa Ruvu Shooting.
Sasa hivi kashahamia kwa wajenga matofali hao. Sasa fundi ujenzi hajalingana na sisi wenye medali za kafu. Hebu tuombeni radhi kwanza jamani, eh?
Mzee UTOPOLO anajeshi hao.
Wanajeshi, unaona kitu hiki?
Wanajeshi nani? Wanajeshi kwake. Wanajeshi kwake huyo.
Unaona hii? Hii nini?
Wanajeshi kwake. Bunduki.
Hii nini?
Bunduki.
Kona mimi ni jinsi gani nilivyojikoki, Masau Bwire akileta mambo yake ya MP namwambia wewe tulia bwana, na mimi mwenyewe nimejikoki. Niko vizuri. Kwanza mtu mwenyewe anaitwa rais wa Wahehe wote Tanzania. Hivi wewe mtu anaitwa rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa huyo Masau Bwire anasema bakola. Baada ya mpira dakika 90 kuisha, naombeni mumfuate afu mumuulize hizo bakola.
Bakora inamo. Mpigie simu, zipo wapi?
Huyu leo tunakwenda yes anasema fimbo. Sisi tunaenda kumpiga na kitu kinaitwa gogo.
Bakora zipo wapi leo? Gogo.
Tunaenda kumtandika na gogo.
Mzee UTOPOLO.
Tunakwenda kuwagonga na kitu kizito. Sisi mawazo yetu mpaka sasa hivi tunataka twende zetu Rwanda, na hivi unavyoniona mimi tayari passport.
Kimataifa.
Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona mimi tayari nishajikoki kwenda Rwanda. Unaona? Maana Rwanda wale nani wale washakimbia hata El Merreikh, wamekimbia nchi yao ina vita. Mimi nilikuwa nimeshajipanga. Na Rwanda yenyewe nchi yenyewe haiaminiki. Na mimi niko vizuri. Tayari nimeshajikoki. Leonard Luzio, Leonard Ricard anasema siku ya kwenda Rwanda tunakwenda sambamba, twende tukaendeleze mechi za kimataifa. Kwenye mechi za kimataifa mimi na goli ngapi mpaka sasa hivi? 7.
7.
Kwenye ligi kuu mechi moja na goli ngapi? Goli 5.
5.
Wala Simbilisi mechi 2 goli 6.
Kuna Simbilisi goli
Sasa leo yani nikimkosa kosa bwana 7. Nikijumlisha na 5 na ngapi? Na 12.
12.
Nimekwambia mpaka msimu huu unakwenda kuisha. Nisipofikisha magoli ya 100 sijui nimekaa pale.
Nite mbwa.
Nimekwambia hivi hawa wanaongea kwa sababu wanaona Yanga hachezi.
Mzee UTOPOLO magoli 100 unafikisha wengine wamesimama au?
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nimecheza mechi moja goli 5.
Hawachezi hao, timu gani sasa hao?
Na huyu nimemuonea huruma ujue. Na leo nakuja, wewe unafikiri nitamgonga ngapi huyu JKT? Nimekwambia katika Tanzania hii hakuna mtu wa kulingana na timu ya Yanga katika Tanzania hii.
Jakeni nampa goli 7. Afrika.
Tena Afrika Mashariki na Kati hakuna mtu ambaye anaweza kulingana na Yanga. Hivi Simbilisi uje ulinganisha na mimi, Azamu uje ulinganisha na mimi, hebu tuombeni lazi jamani.
Ajiandae. Aje kulinganisha mimi. Lazima.
Mdomo wenu unawaponza mpaka Tanga uliwaponza hivi hivi.
Sio marefa nini?
Unajua sisi tunaongea maneno kidogo, mpira mwingi, au tunaongea maneno mengi na mpira mwingi, lakini Azamu Patatel talila maneno kibao, lakini mpira hamna.
Marefa tu. Marefa.
Ukiangalia mechi ya kwanza kwenye ligi waliocheza walikutana na wachezaji wako sita. Mechi ya pili wamekuja kucheza na nani hawa?
Wapo nane tu.
Wamecheza na nani?
Na hizo.
Wale bwana wao wafungwa wale, wamecheza na wafungwa jana. Sasa kama uamini, mwambie naomba hata mechi ya kirafiki tuje tumuonyeshe kazi.
Basi mnaumia Azam kwa sababu wanaye Faisal wanasema.
Hapana, pesa nani?
Kwani Faisal mpaka sasa ana goli ngapi?
Pesa nani? Ana goli ngapi?
Goli tatu, ana hat-trick peke yake.
Ana goli ngapi?
Tatu ya.
Mechi aliyofunga amecheza na kina nani? Amecheza na timu ikiwa na wachezaji saba ndani humo.
Nusu tu, saba tu.
Sasa kwenye mechi amekuja kukutana na timu ya wachezaji walioenea. Muulize kilichomkuta kule. Kama 2-1.
2-1.
Walipokuja hapa akaenda 2-1. Walivyoenda kwenye matuta wakamgudulia mbali. Ukija kwenye ligi jana kaenda kucheza na wafungwa.
Wakamgurudia. Wanafungwa sasa wanacheza na sisi.
Kuna timu humo.
Basi
Nimekwambia Faisali atabaki kuwa mfunga madisha, atakuwa muuza juisi.
Awe nani?
Bangala atakuwa mfunga madisha, atakuwa muuza Azamu. Nimekwambia Faisali akimaliza msimu huu bado anacheza Azamu.
Ni nani?
Niite wo na pa. Hivi Faisali wa kumlinganisha kipindi kile yupo kwetu?
Yupo pale.
Wa kumlinganisha?
Kwa kwetu sasa hivi.
Kweli mbali kashaisha, mpaka sasa hivi hana assist hata moja. Hilo goli lenyewe kakutana na timu yenyewe wako pungufu wako sita hivyo, hata wewe mwenyewe ile timu, hata mimi mwenyewe ningeingia uwanjani ningewakanda hata tano.
Dhaifu. Wapo sita tu. Na wabia na kana.
Pacome unavyomwona Pacome yule alichezaga mechi ya kwao, wachezaji wote akapata kadi nyekundu, akabakia peke yake, akaenda akapiga chuma tatu peke yake. Wewe unaongea nini? Sasa kwao, nimekwambia kwao.
hiyo ligi ya wapi hiyo mzee? Mchezaji mmoja ndani ya 11.
Yaani nimekwambia wachezaji wote walipata kadi nyekundu, akabaki Pacome peke yake uwanjani na akaenda akawashindilia wapinzani chuma tatu. Sasa wewe unafikiri huo mchezaji wewe mpaka Messi anamposti, wewe unafikiri swala la mchezo?
Hatari. Bana rais wae.
Rais wa wote Tanzania kuja kuwashusha wale wote ambao wapo kwenye ligi na vifurushi vyao vya saa 24.
Nitakutafuta baada ya dakika 90. Pamoja.
Wewe Mashaka Kapingo.